Makamu mwenyekiti ACT Wazalendo. Nitaka kumeka comment moja tu ambayo ingefaa pale asubuhi, lakini pia nimeraghibika kuisema baada ya kumsikiza Balozi Muhammad Yusuf alipokuwa akifanya rejea kwa kauli kwamba Mwalimu Nyerere ushawishi wake ulikuwa unalenga kwamba mageuzi yaliyoletwa mwaka 92 yaweze kuongozwa na CCM. Hasa mimi nilikuwa nasema hata asubuhi nimesikiza mjadala, kuna tofauti baina ya kuongoza na kudhibiti. Mimi nadhani CCM interest yake from the beginning na Nyerere mwenyewe interest yake from the beginning ilikuwa ni kudhibiti, lakini ikatafuta neno zuri la kutufunika kwa kusema kwamba inayaongoza, na hilo linaonekana, na ndio msingi wa hoja yangu kwamba iliundwa tume ya Jaji Francis Nyalali, na mara nyingi katika mjadala kama hii tunaisahau, sababu tume ya Nyalali ndiyo iliyokwenda kuchukua maoni ya watu. Na kuna nukta moja nirekebishe hapa, huwa tunasema kwa jumla jumla tu kwamba 20% walitaka vyama vingi, 80% wakakataa. Tukenda katika ripoti ya Nyalali, kuna facts mbili nataka kuziweka sawa. Kwanza, kwa figa za jumla tutofautishe, na hasa kwa muktadha wa mjadala huu wa sasa hivi wa Zanzibar. Zanzibar ilikuwa tofauti, 44% ya waliotoa maoni walitaka vyama vingi Zanzibar. Hiyo kwa tuweke sawa. Lakini hao waliotaka chama kimoja kiendelee, tume ya Nyalali yenyewe alisema kwamba wengi wao, na ukienda katika ripoti kuna takwimu, walitaka marekebisho makubwa ndani ya mfumo wa chama kimoja ambayo yasingewezekana bila kuwa na mfumo wa vyama vingi. Kwa hivyo wakaconclude kwamba hawa ni ama kwa woga au kutokuelewa ndio wakasema chama kimoja kiendelee, lakini ukitafsiri mawazo yao walikuwa wanataka vyama vingi. Sasa hoja yangu iko wapi? Kwamba katika kudhibiti na kuongoza, Tume ya Nyalali ilitoa mapendekezo ya msingi ya vipi kubadilisha mfumo mzima kutoka chama kimoja kwenda kwenye mfumo wa vyama vingi. CCM kwa kutaka kudhibiti, si kuongoza, ikapik moja tu katika mkutano mkuu wa CCM wa tarehe 28 Januari 92 uliotoa azimio la kukubali mapendekezo yale la kukubali vyama vingi, lakini wakawacha mfumo mzima intact wa chama kimoja. Kwa hivyo mpaka leo miaka 32 baada ya vyama vingi, tumo ndani ya mfumo wa vyama vingi unaooperate katika mfumo wa chama kimoja. Hilo ndio tatizo sugu la Zanzibar, la bara liko hapo. Kwa hivyo kama kutoka hapa ukienda katika tume ya Nyalali kumezungumzwa, Mheshimiwa Freeman Mbowe alizungumza asubuhi hapa kuwa na mwafaka wa kitaifa. Tume ya Nyalali imekuja na pendekezo la kuwa na mkutano wa kitaifa ambao ungezaa mwafaka wa kitaifa. Tume ya Nyalali imekuja na pendekezo la kuandikwa katiba mpya. Tume ya Nyalali imependekeza vyombo vya ulinzi na usalama vipi kuvitoa katika mfumo wa kuwa na utiifu kwa chama kimoja. Tume ya Nyalali imependekeza vipi kubadilisha mfumo wa mahakama. Tume ya Nyalali imependekeza vipi CCM irejeshe mali zilizojikusanyia katika chama kimoja kwa migongo ya walipa kodi zirejeshwe katika taifa. Tume ya Nyalali imependekeza vyombo habari vipi virekebishwe vya umma and so forth. Yote haya yalitiwa kapuni. Kwa hiyo nadhani kama tunataka turudi kwenye drawing board. Drawing board ni kurudi kwenye mapendekezo ya tume ya Nyalali. Pale ambapo CCM ilitaka kudhibiti, wanyang'anywe udhibiti, tuweke msingi uliokuwa sawa utakaopelekea nchi hii kweli vyama vyote vioperate katika hali ambayo vinatendewa sawa, ili kuwapa fursa wananchi sasa wakiamua waamue katika mfumo uliokuwa huru na wa haki, na sio ambao mmoja ambaye mwenyewe ni mchezaji lakini kajichagua ni refaria na dhibiti mchezo. Hilo haliwezekani kabisa. Asante sana.
Asante sana Ismail Jussa. Kwa maneno mengine, kama tungekuwa